Tunasoma hiki tunachokisoma tukifanyie kazi, kisiishie kwenye nani, kwenye misafu tunasoma Mungu kasemaje kasemaje, basi ameisha. Hapana. Mungu anasema limatakuluna ma la tafalun, kabura maktan inda Allah, ni chukizo. Mwenyezi Mungu anachukia. Kwa nini tunasema tusiyoyatenda? Tunasema hatutakiwi hivi, hatutakiwi hivi, lakini matendo yetu yakoje? Kwa hivyo ili tufikie kwenye matendo mazuri ya kutumia Qur'ani, hatuna budi kubadili mbinu zetu za ufundishaji katika madrasa zetu. Kule maskuli tunasema competence based curriculum, mtaala wa umahiri unamwandaa mwanafunzi aweze kutumia taaluma aliyoipata, aweze kutenda mambo mbalimbali. Unamwelekeza aelekee katika msimamo sahihi juu ya jambo fulani. Kwa hivyo na sisi walimu wa madrasa tubadilike. Tunataka na madrasa zetu ziende katika msimamo wa competence based. Tuisome Qur'ani kwa kuangalia matendo yake. Tuisome Qur'ani kwa kuangalia historia yake. Kwa nini sura hii imeteremshwa? Kwani kuna kitu gani ambacho kimesababisha iteremshwe sura hii? Kuna mambo gani mazuri tunayapata kutoka kwenye sura hii? Kuna karipio gani tunalipata katika sura hii ili tuweze kuitumia Qur'ani kama inavyotakiwa? Kwa hivyo imani yangu leo mtapewa taaluma ya mbinu za ufundishaji ambazo zinafanya wanafunzi washiriki vizuri katika somo. Tuna mbinu aina mbili za ufundishaji. Tuna mbinu shirikishi. Tukisema mbinu shirikishi, tunawashirikisha wanafunzi katika somo. Wanafunzi wanaona, wanafunzi wanasikia, wanafunzi wanagusa na wanafunzi wanaonja. Hii milango ya fahamu yote inahusika. Katika ufundishaji mahiri lazima macho yatumike, tutumie masikio, tutumie pua, tutumie ngozi kugusa. Hapo tutakuwa tumemfundisha mwanafunzi vitu vizuri sana na atakuwa ameelewa sana katika kutumia milango hii ya fahamu. Kwa hivyo mbinu shirikishi ni mbinu nzuri katika ufundishaji. Tuachane na mbinu zetu za zamani za mhadhara za kusema tu, unasema tu kala Allahu Taala, Mwenyezi Mungu kasema, alhamdulillahi rabbil alamina, kila sifa njema zinamstahilikia Mwenyezi Mungu, lakini huonyeshi kwa nini sura hii imeteremshwa, kwani sura hii ina mafunzo gani, kwani kuna vitu gani tunavipata kwenye sura hii. Tunataka tubadilike huko, tuende kwenye competence base, kwenye kujenga umahiri. Mtoto akisimama akieleza aya, wewe mwenyewe unapata msisimko kwamba aya hii inatupa mafunzo gani, inatueleza nini, tunatakiwa tuwe vipi. Ndugu waumini wenzangu, tunajua tuna mambo mengi tunapofundisha, mfano swala. Huko nyuma watu wengi walikuwa hawezi kusali vizuri, walikuwa wanasali tu lakini hapo zile sala zina mambo yake, na mimi mnaelewa nyinyi wenzangu wataalamu zaidi kuliko mimi, lakini unaporukuu unatakiwa rukuu vipi? Unapotia udhu, ule udhu watu wanatia udhu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu tunasomeshana tu sehemu sita ambazo ni lazima kutia udhu. Kwa hivyo unaanza kuosha vingaja vya mikono, unanawa uso, unafanyaje? Labda hau namna gani ya kunawa uso hatuwafundishi wanafunzi wetu. Vipi uso unawiwe? Ni eneo lipi mpaka lipi ni mipaka ya uso? Tunapoosha mikono tunaosha vipi mikono yetu? Tunakwenda tu. Kwa hivyo hivi vitu tunatakiwa tuvifanye kimatendo vionekane. Na wakati wa swala unaingia kwenye swala, namna gani unatakiwa uswali, namna gani unatakiwa usimame kwenye swala, namna gani urukue, namna gani usujudi, na mpaka kumalizia swala yenyewe. Haya ni mambo ya msingi tunatakiwa tuyafundishe kivitendo katika madrasa yetu. Kule madarasani tuna msemo, kuna ufupisho tunasema ntu ntu ntu, maana yake nafanya, unafanya we mwalimu unaonesha, tunasali hivi, takbiratul ihram tunaifanya hivi, unaonesha, hiyo ni n. Lakini t maana yake nini? Tunafanya, mimi mwalimu na nyinyi Wanafunzi tunafanya kwa pamoja. Kwa hivyo unawaangalia wanafunzi, mnafanya kwa pamoja, lakini wanafunzi unawaangalia, lakini mwisho huu unafanya wewe mwanafunzi. Mwanafunzi anafanya, mwalimu anamwangalia, ana observe. Je, alichokifanya ndicho sahihi? Naomba mchukue hii mtu usiamina. Ni mtu nafanya, tunafanya kwa pamoja, unafanya. Hii ni mbinu shirikishi ambayo inawashirikisha watoto katika kujifunza kwa umahiri. Tutakapowafundisha watoto wetu katika mbinu shirikishi, tutajenga mapenzi ya ufundishaji na watoto. Watoto watalipenda somo, watakuwa wanatamani saa zote wawe na mwalimu wao katika kufundishana kile kitu. Na kama unachelewa kuingia darasani, watakutafuta. Mwalimu yuko wapi? Muda tayari umeingia, mwalimu yuko wapi? Wanamtafuta mwalimu. Kwa nini? Wamejenga mapenzi na hamu ya kujifunza kutokana na method ambazo mnazitumia wakati wa kufundisha. Lakini mbinu hii inampa mwanafunzi kumbukumbu ya muda mrefu. Kile alichokisoma atakikumbuka kwa muda mrefu sana. Kuna mambo mengi tumeyasoma huko nyuma, lakini leo unayakumbuka. Kwa nini? Mbinu alizotumia mwalimu katika kuwafundisha wanafunzi wake. Mimi mwanafunzi wangu alifundisha kisa cha Nabii Adam, yani mpaka leo natamani maanake yule mwalimu arudi aje atufundishe tena. Kwa nini? Alikidadabua, alikichambua kile kisa cha Nabii Adam, yani mwenyewe unaona raha. Miaka hiyo, lakini nakumbuka mpaka leo. Mpaka leo nakumbuka. Kwa nini? Alitumia methodi nzuri sana katika kufundisha ile mada katika Suratul Bakara. Kwa hivyo ni mambo ambayo natakiwa tuyatumie sisi walimu ili wanafunzi wetu wawe na hamu ya kujifunza na kuja madrasa ili kupata taaluma. Na aone mwanafunzi muda unachelewa wa kwenda madrasa, anajua leo kuna mada fulani, mambo yatakuwa mazuri. Lakini vile vile tunapotumia hizi mbinu tunawapa uwezo wanafunzi wa kuweza kutenda kile ambacho wametakiwa wajifunze. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hivyo method hizi ni method nzuri, tuzitumie, lakini haitoshi method hizi tu, lakini tunatakiwa tuwe na zana za kufundishia. Usiseme katika Qur'ani hakuna zana za kufundishia, hapana. Ili uwe na mbinu shirikishi, lazima uwe na zana za kufundishia. Hapa naona vitu mbalimbali. Hizi ni zana za kufundishia zimewekwa. Kwa hivyo tunapofundisha kuosha
Kwa walimu wa madrasa pia tumefikiri ni kitu muhimu kwa wakati wa sasa kupata na wao somo la mbinu za ufundishaji ili waweze kuwafundisha wale wanafunzi na waweze kuhama kutoka kwenye ukaririshaji wa miaka iliyopita na kwenda kwenye ufundishaji wa umahiri ambao ndio zama zinavyokwenda, kwa sababu lengo la mafunzo ya Qur'ani kwenye madrasa ni wale watoto waweze kuwa na maadili mema yanayoendana na mustawa wa jamii yetu.
Anaweza mtoto akafika akahifadhi Qur'ani, mtoto wa miaka 7, 10, lakini anachokisema hakielewi. Sasa ulize kwa nini inatokea vitu kama hivi? Kwa sababu ule mpango wa kusomesha hauna mjadala, haujadiliwi, haufuatiliwi. Halafu ile mission ya teaching and learning inakosekana, na ndio maana tunakukuta wale watoto muda mrefu, lakini kinachopatikana sicho, hakikufika kwenye malengo.
Zile mbinu hazimo katika madrasa kutokana na walimu wanafundisha ule ufundishaji wao tunaweza kusema ni ufundishaji wa kizamani, na kwa sababu wanakosa elimu tofauti na shule, kwa sababu mwalimu wa shule hawezi kuwa mwalimu kama hajasomeshwa, lazima apite katika vyuo akasome na ngazi tofauti tofauti. Lakini mwalimu wa madrasa manake ni mwalimu ambaye anaibukia tu madrasa akaonekana labda anadumu sana pale, kwa sababu wakati mwingine mwalimu hana hata elimu ya kuweza kufundisha, lakini anakuwa mwalimu. Sasa kuandaliwe ule utaratibu maalum hasa kama anavyosoma wenzetu, basi na sisi tusomeshwe yale masomo ambayo tunaofundishwa, baadaye ndiyo tuwapeleke tukawafundishe vijana wetu ili wasome katika mbinu zilizokuwa nzuri zaidi. Lakini leo wanafunzi, kila madrasa inafundisha wanapojua wao wenyewe.